Naitwa Lomnyak Olekeni. Mzee ndio ameomba kijana shamba. Kwa nini huna nguvu? Amwambia kama umeshindwa nenda kamata shamba lako. Akawa sasa nyinyi akawa ameotesha, akawa ameotesha kafaulu. Lakini wakati nyinyi mmekuja sasa tumesema naona nguvu kazi ya serikali imekuja. Hebu tufanye tuite mkutano, ilikuwa jana eti. Tuite mkutano haraka, serikali ikishakuja nakuta sisi tumeshaamua tunaseka sisi, hata kama sisi wazee akikataa watoto, tunaseka sisi na wamama wale wakubwa. Kwa sababu mtoto hawezi kupiga sisi kwa sababu sisi ndio tumeomba shamba. Na kama haitaki aende ashike shamba maeneo lake. Kwa hiyo jana ilikuwa mkutano ambao tumeshasema tutatoa kabisa, serikali haitarudi hapa, hatuwezi kuteseka tena. Watoto huko mlimani kila siku napelekwa pneumonia tu, pneumonia. Sisi kama hapa msehemu mkubwa, kiuno nauma, kila siku nachumbia huko nauma. Basi jana ilikuwa tumeamua saa 12 watu saa 1 saa 3. Kama imechelewa utachinjwa dume. Tuingie mkutano haraka, tufanye tuseke. Hata serikali ikija akute sisi tunaseka, nafuu tumalize. Na ile ambayo kidogo kidogo iliyooteshwa ndogo ndogo, mama afuata ang'oe, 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 ang'oe. Serikali hataka kurudi hapa tena kwa sababu atahamishwa sisi shamba hii. Unaona? Kwa hiyo tumeamua jana. Sasa ile wa kichwa watu wameshaanza kusanyana pale, magari yakaonekana. Akasema imekuja serikali imekuja, ndio watu wakasambarika. Kwa sababu ilikuwa tumeamua jana sisi. Sisi wenyewe tutatoa hao watoto apige sisi. Unaona? Kwa sababu kila mzee ndio ameomba mtoto shamba, kijana shamba. Na kama haitaki mwambie nenda soka nunua shamba lako. Sisi wazee ambao hatujui mahali ya kwenda hapa. Kwa hiyo sisi ilikuwa tumeamua kabisa jana tuweke mkutano ya kuseka sisi wenyewe. Hakuna mtoto ambao unaweza kupiga baba yake. Kwa sababu sisi ndio tumeomba shamba. Na kama anataka kupiga basi tunaelekea mimi kusitaki mwenyewe kwa serikali kwa sababu mnaamuru na ni shamba langu. Kwa hiyo tumeamua jana. Basi jana saa ile wasee nataka kuingia pale na wamama, gari akaonekana ukasema basi wa imekuja serikali imekuja, watu wanaogopa eti. Kwa sababu kama ilikuwa imetii, yani sisi tumeongea, ilikuwa tumesema kishamaliza tuite serikali. Tutumane tuite aje acheki aweche sisi. Unaona eh? Kwa hiyo maana ilikuwa tumeamua kabisa hii kitu hatutaki, tutawosha hapa. Ikijani tena labda mwezi hii kama tamaliza kwa ajili wale wa mama kung'oa. Hela lakini kujeni mwezi mwingine kama utakuta kitu hapo. Hakuna. Tumeamua sisi wenyewe. Na mimi nika hapa nimesema utajua. Nimesema mimi hapa utajua. Mimi ni kiongozi ya rika na ya wale wa boma ambayo unasemekana Moli. Unaona eh? Kwa hiyo nafahamika kuongea na tunafaulu kabisa kusema hiyo kitu. Hawezi kurudia hii kitu. Analeta madhara kwa sababu hata sisi naona wamama ikiwaambia mama wewe anasema ni eh? Hata sisi tunasema unaona anaanika, naona mama imeshapata kichaa. Hata kama ikunyi lakini anafuta kwa sababu tunasikia hii kitu ikianika kunywa maziwa. Kwani anapata maziwa wapi hao? Kwa hiyo tunaeleza tu naona imepata kifua hao mama. Kwa hiyo hatutaki eti kitu. Ni wazee hao wanataka kushinda nguvu lakini haishindi sasa wazee. Nimeshaamua kabisa wazee nimesema haitaoteshwa tena. Kama haitaki aende ashike lake. Shamba ni yangu. Tubaki na bibi yangu. Basi. Ilikuwa tumesema hii kitu kama haifai chakula yote ingie awekwe beretu, tuweke beretu. Beretu ana masao. Na tunaotesha kila siku kama kahawa, unachuma kila siku. Unaona? Lakini kanda hii hawa wakiotesha karoti anafaa. Kanda ile haingii kitu ile ambayo sisi naishi. Maharage tu na mahindi. Lakini kanda hii anafaa nafaa viazi, nafaa karoti, kila kitu anafaa kanda hii.
Wazee wa kimila wamekaa na wameiomba serikali iwape muda wakae na vijana wao, waitishe mkutano mkubwa wa kimila itakayohusisha jamii nzima ya maeneo haya, ili wakae waonyane, lakini wao wenyewe waanze kufyeka hizo bangi, lakini pia wahakikishe kwamba bangi zote zilizolimwa katika eneo hili zinafyekwa na wamama wanang'oa na kuhakikisha kwamba zao la bangi linaisha kabisa katika mkoa wa Arusha. Lakini pia wanaiomba serikali iwaletee mazao mbadala kwa ajili ya kulima badala ya bangi. Hivyo tuko na mzee wangu hapa ambaye ni kiongozi wa kimila katika eneo hili na ameridhia kwamba watafanya kikao hicho mapema na wataonya vijana wao wanaoendelea kulima bangi ili waache kulima zao la bangi na waanze kulima mazao mbadala. Lakini pia wao wenyewe jamii hii itafyeka wenyewe mashamba yote ya bangi ambayo yako katika eneo hili. Tunawapa ndani ya mwezi mmoja wahakikishe kwamba wamekaa hivyo vikao vyao, wamefyeka wenyewe maeneo yao Na kuhakikisha kwamba maeneo yao yote yanakuwa safi, na tutakapokuja tena hapa tusikute tena zao lolote la bangi katika maeneo yao, na tunawaruhusu waishi kwa amani, waishi kwa uhuru, wafanye shughuli zao, na serikali inawatambua na wala hakuna serikali itakayomsumbua mtu yoyote ambaye anafanya shughuli zake halali. Kwa hiyo tuwaombe wakae hicho kikao chao, wafanye huo mkutano, lakini pia wawaonye vijana wao wanaolima bangi na wahakikishe kwamba bangi yote iliyolimwa katika eneo hili wanafyeka wenyewe. Tupo kwenye mkoa wa Arusha katika operation maalum ya kutokomeza bangi. Bangi ni mojawapo ya dawa za kulevya ambazo zina athari kubwa katika jamii. Hivyo katika operesheni hii tumeianza tarehe 31 mwezi wa 5 na leo ni tarehe 7 mwezi wa 6, kwa hiyo ni siku ya 8. Kwa siku hizo zote ambazo tumefanya operation, tumefanikiwa kukamata gunia 931 za bangi kavu ambayo ilikuwa tayari kusafirishwa, lakini pia tumeweza kuteketeza hekari 953 za bangi ambazo zilikuwa zimelimwa, ambapo tumekadiria katika hekari hizo gunia mbichi za bangi ni 4765 kwa makadirio kila heka moja kupata gunia 5. Tumeweka makadirio ya chini kabisa kwamba kila heka moja itakuwa na gunia 5. Lakini pia tumefanikiwa kukamata watuhumiwa ambao walikuwa wanajihusisha na kilimo cha bangi 16. Hivyo operesheni hii ni operesheni endelevu na tutaendelea kuifanya katika mkoa wa Arusha ili kuhakikisha kwamba zao la bangi katika mkoa wa Arusha linatokomea. Kama alivyotangaza hivi karibuni waziri wa ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama kwamba mkoa wa Arusha ndio unaoongoza kwa kilimo cha bangi. Na tumeanzia operesheni hii katika mkoa wa Arusha kuhakikisha kwamba tunatekeleza maagizo ya viongozi wetu wa kitaifa kuanzia Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na waziri mwenye dhamana kuhusiana na swala la dawa za kulevya, kwamba tuhakikishe katika mkoa wa Arusha hii silika kwamba mkoa wa Arusha unaongoza kwa zao la bangi unaisha. Lakini pia tunashirikiana na vyombo vyote vya dola katika operesheni hii, lakini pia vyombo vya kisheria ili kuhakikisha kwamba haki ya wale ambao wanakamatwa inafuatwa, lakini taratibu zote za kisheria katika operesheni hii zinafuatwa. Lakini pia katika operesheni hii katika mkoa huu wa Arusha, pamoja na hiyo operation tutatoa pia elimu kwa wananchi wote ambao wanafanya biashara ya zao la bangi ili waweze kulima mazao mbadala kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, lakini pia kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali wa eneo hili katika kuhakikisha kwamba wananchi wanabadilisha mtindo wa ulimaji na kuacha kulima kilimo cha bangi na kulima mazao mengine mbadala ikiwemo mazao ya biashara pamoja na mazao ya chakula. Ndugu waandishi wa habari, kama mlivyoona mashamba haya yalivyo makubwa, siku 8 tunafyeka na umeona kundi kubwa la watu wanaofanya hii biashara, kazi ya kufyeka, lakini bangi bado ni kubwa, mashamba bado ni mengi. Kwa hiyo tatizo la bangi katika mkoa wa Arusha ni kubwa, na sisi wenyewe tumejionea, na tutahakikisha hii operation tutaiendeleza hadi tuhakikishe kwamba tunamaliza hili tatizo. Lakini pia katika mwaka huu 2023 siku ya kupinga dawa za kulevya duniani itafanyika katika mkoa wa Arusha tarehe 25 mwezi wa 6. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote, jamii, wadau mbalimbali kuhudhuria siku hiyo ili tuweze kuelimishana, tuweze kusaidiana katika mapambano haya ya vita dhidi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo niwaombe viongozi wote wa dini, viongozi wa kimila, wananchi, jamii na mashirika mbalimbali kuhakikisha kwamba tunasaidiana katika kupambana na biashara hii ya dawa za kulevya nchini, kwa sababu dawa za kulevya ni janga la taifa, lakini pia dawa za kulevya ni janga la dunia. Huwezi kujenga uchumi wa watu wanaotumia dawa za kulevya. Kwa hiyo ili tujenge uchumi wetu lazima tuhakikishe kwamba dawa za kulevya zinapigwa vita na zinaisha. Lakini pia ili nchi iweze kuwa na amani na usalama, lazima pia tuhakikishe kwamba tatizo la dawa za kulevya zinaisha nchini. Tatizo la bangi linawaathiri sana vijana, na ukijaribu kuangalia kati ya miji ambayo uhalifu uko juu, Arusha pia imo. Lakini pia uhalifu mwingi unaofanywa na vijana walio wengi, wengi wao asilimia kubwa wanatumia dawa za kulevya aina ya bangi. Na ukijaribu kuangalia takwimu hata za Panya Road, vijana, uhalifu, ujambazi, uendeshaji wa hovyo wa barabarani kwa vyombo vya usafiri, tabia mbaya, wale wanafunzi wanaoacha shule na kadhalika, wote asilimia kubwa wanatumia dawa za kulevya. Lakini pia ukiangalia pia Hata wale wanaopata matatizo ya akili wengi inatokana na kutumia kemikali zinazotokana na dawa za kulevya. Na zao la bangi ndilo linaloathiri vijana wengi zaidi kuliko dawa nyingine, kutokana na kwamba upatikanaji wake ni mrahisi, lakini vijana wengi wanaitumia. Na ndio maana ukiangalia hata mahudhurio shuleni, wengi wanaoacha shule ni wale ambao wamejiingiza kwenye makundi mabaya ya kutumia dawa za kulevya, hususani bangi. Tutahamasisha kilimo mbadala. Badala ya kulima bangi, waanze kulima mazao mengine ya biashara na chakula. Na hili tutashirikiana na Wizara ya Kilimo, na tayari tushawajulisha kuwaomba wataalamu ili kuja kufanya utafiti, lakini kuwapa uwezeshwaji wakulima wa huku ikiwemo pembejeo, elimu na vitendea kazi kwa ajili ya kulima mazao mbadala badala ya bangi. Lakini vile vile tunashirikiana na Wizara ya Elimu, na sasa hivi tushaandaa baadhi kwenye mitaala ya elimu itaingia somo pia la swala la dawa za kulevya, ili wanafunzi kuanzia shuleni waanze kufundishwa athari za dawa za kulevya ili waweze kuacha. Kwa hiyo kwa njia ya elimu tutaokoa vijana wengi zaidi kuanzia shule za msingi, sekondari, kuto kujiingiza kwenye janga la kutumia dawa za kulevya. Lakini pamoja na hilo pia tumeingia makubaliano na taasisi ya kuzuia rushwa TAKUKURU. Tumeingia nao makubaliano na tumesha saini mkataba wa MOU kwamba tutaanza kutumia zile clubs zao kwenye shule za msingi, sekondari na vyuo ambazo zinaitwa klabu za wapinga rushwa, na sasa hivi zitaitwa klabu za wapinga rushwa na dawa za kulevya. Tutatumia klabu hizo katika kufundisha wanafunzi, kuwa na midahalo mbalimbali, kuhakikisha pia wanakuwa na uelewa wa kutosha kuhusiana na dawa za kulevya, ili kuanzia shuleni waweze kuacha dawa za kulevya. Lakini jamii hii, kwa mfano jamii ya Arusha ambao wanalima zao la bangi, shuleni tushaongea na afisa elimu kwamba tutaanza kuwafundisha wale wanafunzi elimu hiyo ili wakue wakijua kwamba zao la bangi sio zao salama, ni dawa za kulevya, ili kizazi hiki kianze kubadilika taratibu, baadaye waachane na bangi na walime mazao mengine ya chakula na biashara. Wasafirishaji wote wa dawa za kulevya duniani wanatumia rushwa kufanikisha biashara ya dawa za kulevya, na ndio maana umeona pia tumeingia makubaliano na taasisi ya kuzuia rushwa TAKUKURU, na sasa hivi tutaanza mapambano ya pamoja, sisi mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya pamoja na TAKUKURU katika kupiga vita dawa za kulevya na rushwa, kwa sababu rushwa na dawa za kulevya zina mahusiano ya karibu sana. Wale wote wanaosafirisha rushwa na wanaosafirisha dawa za kulevya, wale wote wanaouza zile dawa za kulevya na watumiaji pia wanatumia rushwa kuhakikisha kwamba wanakuwa salama katika maeneo hayo. Hivyo kwa kushirikiana na TAKUKURU na kwa kupitia kutoa elimu, tutahakikisha tatizo la dawa za kulevya nchini pamoja na rushwa kwa wakati mmoja tunalifanyia ufumbuzi. Na sasa hivi tunaanzisha pia midahalo, lakini pia tutatoa mafunzo kwa maafisa wa TAKUKURU, lakini maafisa wa TAKUKURU pia watatoa mafunzo kwa maafisa wa mamlaka ya dawa za kulevya. Tubadilishane uzoefu kuhusiana na namna ya kupambana na rushwa, lakini pia namna ya kupambana na dawa za kulevya, ili kwa pamoja tuweze kuhakikisha kwamba tunatibu ili tatizo la rushwa na dawa za kulevya kwa wakati mmoja. Hawa wananchi wanaolima wanatumiwa tu. Wako matajiri walioko mjini Arusha ambao wamekaa kule wanafadhili na kusaidia kilimo cha bangi. Bangi ikishakomaa wanakuja wanachukua, ndio wanaosafirisha nchi za nje na kusafirisha katika maeneo mbalimbali kuyauza. Hawa wananchi walioko huku kazi yao ni kulima tu. Sasa nitoe wito kwa wale matajiri walioko mjini Arusha, watafute biashara nyingine ya kufanya, waachane kabisa na kufadhili kilimo cha bangi, kwa sababu kilimo cha bangi kinaliua taifa. Kilimo cha bangi kinadidimiza nguvu ya taifa, kinadidimiza vijana. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara na wao tutawasaka na tutachukua hatua, kwa sababu wapo wamekaa mjini, wao wanafadhili kilimo cha bangi huku. Bangi ikishakomaa wao wanakuja wanachukua. Kwa hiyo tutoe wito kwa hao wanaofadhili ili hiki kilimo cha bangi waache mara moja na watafute biashara nyingine ya kufanya, ili tuweze kujenga taifa moja, taifa lenye nguvu, na tuweze kujenga pia uchumi wa taifa. Lakini pia tutimize dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tujenge taifa la Watanzania wastaarabu. Bangi hii sasa hivi wamebuni mbinu mbalimbali za kuitengeneza, ambapo wanaisindika, wanaichanganya na baadhi ya kemikali kuondoa harufu ya bangi, ambapo inachanganywa kwenye biskuti, kwenye keki na kwenye bidhaa mbalimbali ili iweze kusafirishwa kirahisi. Kwa hiyo ukiona mtu anasafirisha utadhani anasafirisha biskuti au keki, lakini kumbe ni bangi. Lakini pia wana utaalamu pia wa kuichanganya kwenye juisi ili iweze kusafirishwa. Lakini sasa hivi tushabaini hiyo mbinu na tayari wakemia wetu washaanza kufanya utaratibu wa kupata vifaa na kupima Sampuli mbalimbali ambazo watakuwa wana mashaka nazo kuhusiana na bidhaa mbalimbali zile ambazo zitakuwa zinasafirishwa nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi kwamba hii bidhaa haitawafikia kwa sababu tayari tumejipanga vizuri na wakemia wetu wamejipanga vizuri na vifaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bidhaa hii na mbinu hii wanayoitumia hawataweza kufanikiwa. Bidhaa mbalimbali hazipiti pale bila kukaguliwa, na imewekwa mitambo na mashine ikiwemo skana kuhakikisha kwamba bidhaa zote zinazopita kwenye mipaka yetu zinakaguliwa. Lakini mipaka yetu ni porous, ni mikubwa, ni mipana. Ukiacha lile eneo rasmi ambapo bidhaa zinapita, bidhaa nyingine zinapita pembezoni mwa mipaka ambako hakuna maafisa wa serikali. Na leo tumefanya kikao na mamlaka zote za serikali zilizoko katika mpaka wa Namanga. Tumekubaliana tufanye ushirikiano katika kuhakikisha tunapiga vita dawa za kulevya pamoja na bidhaa nyingine, na tutaanzisha doria katika mpaka wote, lakini pia tutakuwa na beria za mara kwa mara kuhakikisha kwamba tunazuia dawa za kulevya kutoka nje kuingia ndani na kutoka ndani kwenda nje. Kwa hiyo hili tumefanya kikao leo tarehe 7 na mamlaka zote ikiwa kinaongozwa na maafisa wa TRA, uhamiaji, polisi na idara zote za serikali katika mpaka wa Namanga. Kwa hiyo huu ushirikiano tuliofanya na makubaliano tuliyowekeana, tutahakikisha kwamba biashara ya dawa za kulevya katika mipaka yetu inakwisha.